صل وسلم على سيدنا Muhammadin وعلى آل سيدنا Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Katika darsa yetu ya jana tulianza mazungumzo yetu katika kuizungumza khutba na maneno ya Al-Aqilatu Zainab alayha salam mbele ya Yazid ibn Muawiya. Na katika mazungumzo marefu aliyoyazungumza Bibi Zainab alimwambia Yazidi, fakid kaidak was'a sa'yak wanasib juhdak fawallahi la tamhu dhikrana wala tumitu wahyana wala tudriku amadana. Ewe Yazid, fanya vitimbi vyako, kid kaidak, lakini nenda mbio utakavyoenda dhidi yetu, nafanya jitihada utakazozifanya, fa wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, la tamhu dhikrana, hutoweza kufuta utajo wetu. Hapa ndipo tulipozungumza kwa kirefu kwamba sisi wafuasi wa Ahlul Bait tunapokaa vikao vya kukumbuka tukio la Karbala na mauaji mabaya yalofanyika ya kikatili dhidi ya familia ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, na pengine tukafanya maandamano na tukafanya mengine ya kuhuisha, ni misdaqun min masadiqi ya maneno ya Al-Aqilatu Zainab, ni kielelezo cha ukweli huu, la tamhu dhikrana. Lakini tukasema katika nukta za muhimu katika hili kwamba kwa nini aape kwa kusema wallahi fa wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, ina maana kwamba alikuwa na yakini kwamba atakachokifanya Yazidi hakitofikia hadi ya kufuta utajo wa Ahlul Bait. Lakini tukasema yakini yake inatokana na kuwa ni al-aqila, huyu mwenye akili katika Ahlul Bait alijulikana kwa jina al-Aqila Zainab al-Alima, aliyekuwa na ilmu, alifahamu kanuni za Mungu za kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ameweka katika taratibu na kanuni zake kwamba wema utaendelea kuwepo na utaendelea kutajwa, na wale wenye wema wataendelea kutajwa. Na ndio amri ya Qur'ani kama tulivyosoma, wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya, mtaje Ibrahimu katika kitabu. Kwa nini? Kana siddiqan nabiyya. Wadhkur fil kitabi Maryam, wadhkur fil kitabi Ismaila innahu kana sadiqal wa'di. Hawa wote tulioona wadhkur wadhkur, hasa katika surati Maryam, ni kwa sababu ni kanuni ya Mungu kwamba watajwe watu kwa sababu ya sifa njema na uhakika wa wema wa Ahlul Baiti. Bibi Zainab alikuwa nao. Kwa hivyo aliamini kwamba uovu wa vitendo vya Yazidi na wenzake havitowabakiza, vitawafuta katika kurasa za historia, na lau kama watatajwa, watatajwa kwa ubaya, si kwa wema. Kwa hivyo aliona jitihada hizi ni za mtu asiyekuwa na akili timamu. Ndio maana tunasema ndugu zangu kwamba kila ambapo akili yako inakuwa timamu zaidi, ndio kila ambapo unakuwa mwema zaidi. Kwa hivyo kuwa mwema ni ukamilifu wa akili, na kama tutakavyoona na kama tunavyofahamu kwamba uovu una punishment ya duniani kabla akhera. Sasa huyu alikuwa ni akila, anafahamu. Na tukasema mlango huu haujafungwa kwa kila ambaye anataka kuwa na utajo endelevu, na ni sifa ya binadamu kuwa anapenda atajwe kwa mazuri, mbali na riaa kwamba atajwe kwa uzuri, asitajwe kwa ubaya. Na Mtume akaambiwa warafa'na laka, na tukaunyanyua utajo wako kwamba utaendelea kutajwa ila yaumil qiyama. Huu ni mukhtasari tu wa yale tuliyozungumza kwa kirefu katika darsa yetu iliyopita. Lakini tuliuliza swali, ikiwa tuna uhakika kwamba sisi ni mawakala wa utekelezaji wa maneno ya Bibi Zainab pindi aliposema la tamhu dhikrana, hutofuta utajo wetu. Naam, mimi na wewe tunamtaja Bibi Zainab, tunawataja Ahlul Bait, tunathibitisha ile yakini yake, tunathibitisha kiapo chake kilikuwa sahihi, kwa sababu tunawataja. Na miaka iliyopita si michache, na hatukuwepo katika mashhadi ile. Makabila yetu hata hayakuwa yanajulikana, japo yalikuwepo. Watu wa mwisho wa dunia huko. Lakini leo tunazungumza tukio ambalo hatukuliona, tunasikitika, tunalitaja. Lakini Bibi Zainab hakukomea pale, alisema wala tumitu wahyana, wala hutofisha wahai wetu. Hapa ndipo ambapo kuna tatizo, kwamba kuwa sisi ni mawakala wa kutajwa kwa Ahlul Bait, wa kutekeleza na kuthibitisha na kuwa kielelezo cha kiapo cha Bibi Zainab ni sawa, lakini hili la pili vipi? Na sisi ni mawakala vile vile wa kuhakikisha kwamba wahai wao haufutwi. Na tukasema wahi wa Ahlul Bait ni wahi wa Mtume, ni Qur'ani. Kwa maana nyingine ni kwamba mafunzo yetu yaliyomo ndani ya Qur'ani ambayo ni matokeo ya wahi, ni revelation knowledge, huwezi kufuta wewe. Lakini hawezi kufuta Yazidi na mfano wake. Maana yake lazima pawepo na mikono ya watu itakayosimamisha. Na haya tunayasema kila mara, Mungu anasema qatiluhum yu'adhibuhumullahu biaidikum, kwamba watakaowaadhibu ni Mungu, lakini kupitia mikono yenu nyie. Kwa hivyo watakaofanya ile dhikri iendelee ya Ahlul Baiti ni Mungu kupitia watu. Tunashukuru Mungu sisi kuwa ni maagent tulioteuliwa na Mungu kutekeleza hilo. Wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama, hukurusha uliporusha, lakini aliyerusha Mungu. Kwa hivyo Mungu anatumia maagent katika watu. Wewe unasema alhamdulillah kwa Mungu kunifanya mimi ni katika mawakala wa kufikisha jambo lake.
Ndio maana yake, kwa sababu unapopewa na Mungu mali kisha mali ile ukaitoa, maana yake umekuwa nani wewe? Umekuwa wakala wa kufikisha jambo la Mungu, sio? Ndio maana yake. Kwa hivyo kuna watu Mungu anawapa si kwa sababu anataka awape tu, ni kwa sababu wakipewa zinafika kwa wengine. Kwa hivyo Mungu anawapa kwa wingi kwa sababu ni maajenti wa kuwakilisha lile la Mungu. Almalu mali walfuqarau iyali fanfiqu mali fi iyali, kwamba mali yote ni ya kwangu na maskini ndio familia yangu, basi itumieni mali yangu kwa ajili ya familia yangu. Maana hawa maskini ni familia ya Mungu. Sasa kama ni yule akipewa anazizuia, ina maana kwamba yeye si wakala wa Mungu kufikisha kwa wahusika. Sasa katika hili la kuhuisha wahai wa Ahlul Bait, je, sisi mawakala tumo ndani yake kama tulivyokuwa katika la awali? Hapa kuna mtihani kidogo. Hatutaki kujibu kwa kusema kwamba tupo, tumo au hatupo au hatumo. Hatutaki kusema hilo. Tunataka tutizame tu kwamba namna gani tunaweza kuwemo au kuwepo, kwa sababu ile thaura kama inafaa kuitwa ni thaura, nahdha kama inafaa kuitwa ni nahdha, yani mwamko au mapinduzi au mabadiliko aliyoyaibua Imam Hussein katika jamii ya Waislamu, yale yote yaliyofanyika yalikuwa yana kiini chake, yana chanzo chake. Sasa kama tungekuwa tunataka kujibu moja kwa moja, kila mmoja ana mizani ya kujipima. Wama ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisu'i. Kila mtu anafahamu nafsi yake kwamba yukoje, anafahamu kuliko wale wanamuona, kuliko ndugu zake, kuliko innal insana ala nafsihi basira walau alqa, hata akitoa nyudhuru anajifahamu. Lakini hebu tuanze kuona zile mizani zitakazotufanya sisi tuwe je ni mawakala wa kuhakikisha uhai wa wahi wa mtume. Kuna mengi sana ya kujifunza. Hebu tutizame katika Surati al-Baqara aya tunayoifahamu, ambacho ni kisa cha Jaluti na Taluti. Jaluti alikuwa dhalim. Katika vitabu vya wasiokuwa Waislamu, katika ahli alkitabi, hawa watu wanajulikana vile vile, wametajwa Jaluti na Taluti. Jaluti alikuwa dhalim, Taluti alikuwa ni mtu aliyeteuliwa na Mungu kuongoza mapambano ya kupigana na nani? Na Jaluti. Tena kwa maombi ya Bani Israili. Bani Israili wameomba, ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, tuletee kiongozi tuweze kupambana fi sabilillah. Kisha Mungu akawajibu, inna Allah qad ba'atha lakum Taluta malika. Taluti amechaguliwa, ameteuliwa na Mungu. Sasa wale mabwana wameshakusanyika na jeshi liko tayari na silaha zao, na Daudi ni kijana mdogo na yeye ni askari katika lile jeshi la Taluti, wanaenda kupigana na nani? Jaluti. Walipokuwa njiani, huyu kiongozi akasimama akawatolea hutuba. Akamwambia, mabwana, sisi tunakwenda kwenye mapambano, tunaenda kupigana na nani? Na Jaluti. Lakini kabla ya kufika huko, inna Allaha mubtalikum binaharin, kuna kamtihani hapa kadogo njiani kabla hatujafika kule, na ndio hicho ambacho nataka kukisoma hapa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katika aya 249 katika surati al-Baqara anasema hivi, falamma fasala Talutu biljunudi, pindi Taluti alipotoka na majeshi sasa kwenda kupigana na Jaluti, qal, alisema kuwaambia watu wake, inna Allaha mubtalikum binahar, Mwenyezi Mungu anawatieni mtihani na mto unaopitisha maji, kwa sababu wako jangwani, kiu ni kikali, wanahitajia maji kama yale ya Imam Hussein katika mto Furati.
Kwamba wamesafiri safari ndefu, wanakwenda katika mapambano, wamekuta maji. Kwa hivyo kama ambavyo maji ilikuwa ni mtihani kwa wapiganaji katika ardhi ya Karbala, Imam Hussein akawakirimu wao wakamnyima. Kwa hawa Banu Israili ilikuwa mtihani pia. Kisha akawaambia mtihani wenyewe uko hivi: faman shariba minhu falaysa minni, yoyote pamoja na kiu chetu hiki atakayekunywa katika hayo maji si katika watu wangu, si katika mimi kiongozi niliyeteuliwa na Mungu. Waman lam yat'amhu, na ambaye hakuyanywa hatoyanywa, fa innahu minni, yeye atakuwa ni katika mimi. Kisha akaweka exception kighairi, illa man igtarafa ghurfatan biyadihi, illa atakayechota kwa kiganja chake, yani akachota tu kwa kiganja hivi kidogo, ila huyo tu. Na unajua mara nyingine kuonja ndo mtihani zaidi, si ndio? Kwamba ukishaonja na kiu chako kile ndio kama umetibua zaidi, maanake ile tamu ya maji utaisikia kwenye kinywa chako. Ila yule atakayechukua kwa mkono wake kiganja chake basi. Qur'ani inatoa mukhtasari kawaida. Wameshakwenda, hayo yote hayasimulii, wamefika, wameukuta mto, si lazima tuujue jina lake kwa sababu hakuna hikma ya kujua jina lake. Lakini kilichotokea ni nini? Mungu anasema basi fasharibu minhu illa qalilan minhum, wakanywa katika mto huo ila wachache katika wao. Yani asilimia kubwa walifeli katika ule mtihani. Tumeelewana? Baadhi ya mufasirina wanasema kwamba waliofaulu ni watu 310 na wengine wanasema sawasawa na wapiganaji wa vita vya Badri katika masahaba. Kwa hivyo watu 300 na katika watu pengine walikuwa maelfu. Ukitizama ni mtihani mdogo, na jamaa washaambiwa, lakini jamaa wakanywa kisawasawa, wachache ndio wakafanya vile ilivyotakiwa wakafaulu. Sasa ni yapi matokeo na repercussions za kufeli mtihani? Katika aya hii Mungu anasema baada ya wale kufeli na wengine wakafaulu, safari ikaendelea, wanaenda kupambana, sio? Ikaendelea safari, lakini tunataka kuona repercussion ya kufeli ule mtihani. Mungu anasema falamma jawazahu huwa walladhina amanu ma'a, pindi walipouvuka mto ule, yeye Talut na wale walioamini. Hawa ndugu zangu ni waumini, si watu wa ovyo ovyo. Walladhina amanu ma, na wale walioamini wakiwa pamoja na Talut. Jamaa wakasema qalu la taqata lana alyawma bijaluta wa junudi. Wakaanza sasa kuvunjika moyo, wanasema sisi hatuna uwezo leo wa kupambana na Jaluti na jeshi lake. Hawa waliosema hawa ni wale waliofeli, ndio wakasema hatuna uwezo. Kitu gani kimewanyima uwezo? Nataka tuulizane wote tupate majibu kwa pamoja. Waqala alladhina yadhunnuna annahum mulaqu llahi, wakasema wale ambao wanayaqini kwamba watakutana na Mungu. Yadhunnuna hapa katika lugha ya Kiarabu dhanna bimaana alyaqini, kwa sababu Qur'an inasema wadhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi. Kwa wale wanaosoma lugha wanajua neno dhana, dhanna linakuja kwa maana alyaqin na kwa maana ya ashak. Kwa hiyo hapa kwa maana ya yaqini, wakasema wale ambao wanayaqini kwamba watakutana na Mungu. Yaqini ni daraja ya juu ya imani, tumeshawahi kuzungumza mara nyingi hapa. Na yaqini yenyewe ni imma ni ainul yaqini, haqqul yaqini au ilmul yaqini. Kwa tunaanza ilmul yaqini, ainul yaqini, kisha haqqul yaqini, ni daraja katika yaqini. Sasa hawa ina maana daraja ya imani ilikuwa juu zaidi, eh? Wana yaqini, na wale wengine waumini pia.
Lakini wamezidiwa na hawa. Hawa wenye yakini ya kwamba watakutana na Mungu walisema nini? Walisema hivi: kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Ni makundi mangapi machache yalishinda makundi makubwa ya watu wengi kwa idhini ya Allah. Yani kuonyesha kanuni kwamba katika maisha ya binadamu historia inatuonyesha kuna wachache wengi waliweza kushinda wengi. Kwa hivyo hata sisi wachache pia tunaweza kushinda, japo jamaa wote pande zima limekatika, tunaweza, kwa sababu experience inatuonyesha namna hiyo. Kisha wakasema wallahu ma'as sabirin, Mwenyezi Mungu yu pamoja na wenye kusubiri. Subra. Suali, mnadhani ni kitu gani kilichowafanya washindwe? Ha? Subra. Moja katika majibu ni subra. Lakini tuendelee kutizama, hakuna kitu kingine ambacho kina zaidi kabla ya subra ambacho kinaweza kikamfanya mtu akakosa subra. Unadhani kwamba walikunywa maji mengi sana hata kutembea ikawa tabu? Au yale maji yalikuwa yana siri fulani ya Mungu kwamba ukinywa tu sana utashindwa kupigana? Ha? Imani. Sasa hapo ndipo nilipotaka tuanzie kuzungumza hili. Hayo yote ni majibu na ni sahihi, lakini kuna jibu linalotangulia yote hayo, ndio lilosababisha hayo. Hilo ndio nukta ya muhimu inayonihusu mimi, wewe, na ndio ilowafanya wale walioshindwa katika ardhi ya Karbala wakashindwa. Hasa mimi sitaki kujibu, nataka tufikie mahala nyie mjibu pia, na ni jambo mnalifahamu nyote. Sasa kabla sijajibu, tuangalie kisa kingine ambacho mnakifahamu. Mtu anaitwa Hurr ibn Yazid ar-Riyahi. Hurr ibn Yazid ar-Riyahi ndiyo jemedari wa jeshi la Yazidi wa kwanza aliyefika Karbala na kumzuia Imam Hussein. Huwa alladhi ja'ja'a bil Hussein. Yani kundi la kwanza la wanajeshi lililokuja kumzuia Imam Hussein, lililotangulia likafika Karbala, lilikuwa linaongozwa na nani? Na Hurr ibn Yazid ar-Riyahi. Huyu Hurr anafahamika kwa ushujaa, na yeye alipotoka kule kuja Imam Hussein ikawa amezuiliwa njia, hawezi kufika Kufa, wamekuja wamemblock. Imam Hussein alitoa khutba akawaambia, jamaa, kama hamtaki niende Kufa, niachieni nirudi nilikotoka. Haya ni katika maombi aliyoomba Imam Hussein, kwamba madhal hamtaki niende huko, niachieni nirudi nilikotoka, kwa sababu hofu si mimi nitafika Kufa, nikifika Kufa nitapata wafuasi, wafuasi watatikisa ile arshi ya Yazidi. Sasa mimi siendi kwa sababu mimi niliitwa na nyie mmenizuia. Sasa Hurru katika maneno marefu ambayo hatutaki kuyazungumza, Hurru anasema hivi, manake Hurru alitarajia kwamba Umar ibn Saad na wengine watasema basi kama ni hivyo na kazi yetu ilikuwa kukuzuia, rudi na mambo yamekwisha. Hurru alidhania hivyo, akashangazwa kwamba pamoja na ushauri na maombi ya Imam Husaini, jamaa wanasema lazima tukupige. Lile likamgusa sana Hurru kwamba tunapigania nini sasa? Kwa hiyo likamgusa, na ni mtu alikuwa na imani. Sasa maneno ni marefu, nimefanya mukhtasar. Qala lahu almuhajir, almuhajir alikuwa mtu wake wa karibu huyu, akamwambia Hurru, inna amraka la muribun, mbona wewe kidogo naona jambo lako linanitia mashaka. Kwa sababu alimuona Hurru akitetemeka, anamjua jemedari. Akamwambia inna amraka la muribun, hakika jambo lako linanitia shaka.
Wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, ma raaitu minka fi mawqifin qat, sijawahi kukuona wewe katika hali hii, katika hali yoyote, katika mawqif yoyote. Mara ya kwanza nakuona namna hii. Ninakufahamu mwenzangu, tuko karibu, kwa mara ya kwanza nakuona ukiwa na hali hii. Walau qila li man ashja'u ahli al-Kufa, lau ningeulizwa mimi kwamba ni nani shujaa kuliko wote katika watu wa Kufa, lau ningeulizwa mimi, huyu sahibu wake anaitwa Al-Muhajir anasema, nikamwambia Hurr, ma adautuka, nisingekuvuka wewe nikamtaja mtu mwingine, maana ningesema ni Hurr, lakini ninachokiona mbona tofauti, unatetemeka, una wasiwasi, jasho linakutoka, mvipi? Fama hadha alladhi ara mink, sasa hichi ninachokiona kwako ni kitu gani? Hali gani naiona ya ajabu kwako? Majibu ya Hurr, nataka tufikie mahala tujibu sisi wenyewe sasa. Faqala lahu al-Hurr, Hurr ibn Yazid ar-Riyahi akamwambia rafiki yake, inni wallahi, mimi kwa hakika naapa kwa Mwenyezi Mungu, ukhayiru nafsi baina aljannati wan nar. Hapo unaponiona jasho hili ni kwamba naipa khiari nafsi yangu baina ya pepo na moto. Jasho linamtoka kwamba hapa ima pepo ima moto, ndicho kinachomtoa jasho yeye Hurr. Kisha akasema, fa wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, la akhtaru ala aljannati shay'an, sitochagua juu ya pepo zaidi ya pepo kingine chochote. Yani sito khiari mimi zaidi ya pepo kingine chochote kile. Walau qutti'tu wa hurriqtu, hata kama nitakatwakatwa na kisa kirefu kama tulivyosema, ndio asli ya Hurr ibn Yazidi kuhama jeshi la nani, akaenda kwa Imam Hussein. Hakuaga, aliondoka kama anaenda kumnongoneza Imam Hussein, na wale wanamshangaa. Kisha akaenda akamuomba Imam Hussein, akamwambia mimi nimekuja kukuua na mimi ndo wa kwanza kuja kukuzuia njia, lakini yale uliyoyaomba kwa jamaa sikutarajia kama wangeyakataa, ya kwamba bwana mimi siendi tena, niachieni nirudi. Sikutarajia wangekataa. Hawa jamaa hawana nia nzuri. Sasa mimi nitapata toba kwa Mungu. Akamwambia la, in tubta taba Allahu alaik. Hurr akaingia jeshi la Imam Hussein, akapambana na Yazidi na akafa shahidi. Na Imam Hussein baada ya hapo alipokuja katika mwili wa Hurr ibn Yazid na familia yake na jamaa zake wako katika jeshi la Yazidi, alokuja nao katika ndugu na jamaa wako kule, wakasimama kumuomba Umar ibn Saadi kwamba waende kuchukua mwili wa ndugu yao, japo amekwenda kinyume na wao. Na hapa ndipo kuna majonzi kwamba Imam Hussein hakupata hata ndugu wala jamaa wa kuutizama mwili. Na Umar ibn Saadi akawaruhusu ndugu waende kusitiri mwili wa ndugu yao, kwamba wanaweza kushiriki jeneza lake. Hii picha tumeipata. Kwa nini ametoka kule akaja huku? Sasa sitaki tujibu bado, tutoe kisa mfano wa tatu. Mfano wa tatu ni kabla hawajafika Karbala. Imam Hussein si ana jeshi kubwa, maelfu katoka nao Madina, wapi, watu wanamjua, si kwamba ni mgeni. Huyu mjukuu wa Mtume anaishi Madina, watu wote wanafahamu habari zote kuhusu Mtume alivyokuwa akimjali. Kwa hiyo ametoka na umma, wanakwenda wapi? Karbala, umma mkubwa. Lakini Imam Hussein anajua kwamba katika hawa bwana ndio ule msafara wa kenge na mamba, kuna wengine sio. Sasa ndio yale ya inna Allaha mubtalikum binaharin, Mungu atakutieni mtihani wa mto, kama tulivyoona katika kisa cha kwanza. Imam Hussein hana raha na wale watu wote vile wanavyokwenda. Anajua hapa kuna watu wengine kama wale walioitwa na Mtume. Mtu anakwenda vitani kwa malengo ya kwamba tukishinda bwana tunapata wanawake mateka. Kuna mwingine akiitwa shahidi wa Ummu Jamil, kwamba na yeye atapata chake. Sasa kuna watu wanakwenda kwamba kuna ngawira, tukishinda tunagawana zile ngawira.
Kwa hivyo watu wana nia zao, na ndio Mtume akasema innamal a'malu binniyat. Sasa Imam Hussein alifika mahala wakienda wanaweka vituo, wanatulia, wanapumzika mahali, ni safari ndefu. Imam Hussein usiku ulipoingia, wako njiani, kandili zote akazizima, akazima zile kandili zote pakawa kiza. Kisha ndo akatoa hotuba yake. Anambia jamaa, tunapokwenda huko bwana, kama kuna mtu anadhania, haya ni maneno yangu manake, kama kuna mtu anadhania tunaenda kuchukua, sisi tunaenda kupoteza. Jamaa, tunapokwenda huko tunaenda kuuawa, na nyie mnaenda kufanya nini? Innal qauma yatlubunani, hawa jamaa wananitaka mimi tu, nyie rudini zenu. Huu ulikuwa ni mtihani. Akawaambia kwamba na hiki kiza kitumieni fursa ya kila mmoja achukue kipando chake aende. Yani msione haya kwamba bwana hata mimi naondoka, jamaa watasemaje? Nimezima mimi zikandili. Kwa hivyo hii ni fursa, hadhihi leila fattakhidhuha jamalan, usiku huu utumieni fursa, mkimbie, muondoke. Panasemekana kwamba palisikika tu sauti za kwato za farasi na ngamia, watu wanaondoka, na hakuna anayejua ni nani kaondoka, eh? Kwa hiyo jamaa wakachomoka, wakachomoka, walionong'onezana wakanong'onezana, jamaa twende zetu bwana, eh? Wakaondoka. Lile kundi kubwa mpaka anawasha Imam Hussein kandili, watizamane waliobaki ni 70 na. Sasa ufahamu kwamba ni mtihani. Imam Hussein alisema sijawahi kuona ashab ka ashabi. Yaani sasa anawasifu waliobaki. Ina maana kwamba si kwamba alikuwa hataki watu, eh? Yeye alikuwa hataki wale wa ziada ambao hawana maana, ndio alikuwa hawataki. Lakini atawaondoaje? Kwa hivyo akawasifu sana waliobaki, kwa sababu anawataka wale. Swali mpaka hapa, tatizo ni nini? Ni sabr? Ni kutokuwa na ucha Mungu? Ni kupenda dunia? Tatizo ni nini mpaka hapa? Utii. Yote yanaingia, lakini tatizo kubwa hapa linalosababisha yote hayo ni nafsi. Kwa lugha sasa hivi tuseme ni kukosa self control. Self control. Kwamba kule ndani kuna vita. Hivi vita vinavyoishi katika vifua vyetu sote sisi. Mtu anapotaka kufanya jambo la kiovu, kuna mapambano kwenye nafsi yake, si ndio? Mfanye nisifanye. Hivyo vita hivyo alivyokuwa navyo Hurr ibn Yazid mpaka akashinda, ukhayyiru nafsi baina aljannati wan nar. Hapo ndio kwenye tatizo hapo. Na unajua suala la self control Mtume ameliita nini? Aljihadul akbar. Jihadun nafsi ni aljihadul akbar. Kwa hivyo hizi nyingine ni jihadi ndogo ndogo hizi. Ukishindwa katika jihadi kubwa ndio utakosa subra, utakosa uaminifu, utakosa nini, utapenda ukubwa, utapenda fahari, utapenda nini, kwa sababu umeshindwa na kitu kinachoitwa self control. Pale ndio chimbuko. Ndio maana nikasema wala tumitu wahyana, wala hautofisha wahai wetu. Suala, sisi tumeweza kuhuisha wahai? Sisi ni maagenti, mawakili, mawakala wa kauli za Bibi Zainab katika kusimamisha wahai. Kipimo ni hicho. Tunao self control. Kwa Kiswahili fasihi tuseme udhibiti wa nafsi. Na misamiati inaweza kutumika katika Kiarabu, dhabtu nafs, kule kuidhibiti nafsi. Vile vile asaitaratu ala nafs, kuitawala nafsi, atahakkumu ala nafs. Lakini msamiati wa Qur'an ni tazkiyatun nafs, kuitoharisha nafsi na kuifanya ikue, kwa sababu tazkiyatun nafsi tutajadili kwamba kuna maana ya tathhiri wa wanama, Kwamba binadamu anakuaje? Kukua, tunazungumza kuendelea kukua, kufikia ukamilifu, ubora. Ndugu zangu, sisi tuna sifa moja sisi sote, kwamba tunataka tukue. Hakuna binadamu ambaye hataki kukua. Sio kukua kimaumbile tu, kukua kibinadamu. Yaani kila mmoja anataka kufikia ukamilifu wa ukarimu, ukamilifu wa utukufu, ukamilifu wa heshima, ukamilifu wa nini. Ndicho tunachokipigania sisi. Na Mungu anaitwa Al-Kamalul Mutlaq, ni ukamilifu wa jumla wa kila kitu. Yeye ndio ukarimu wote, ndio upole wote, ndio huruma yote, ndio wema wote. Sasa tazkiyatun nafs, kwa nini pameitwa tazkia? Na ndio neno zaka liko hapo. Yaani Qur'ani inatufunza kwamba maana ya zaka, neno limeitwa zaka limeitwa kuwa zaka kwa sababu gani? Neno zaka ni kukua. Yazku, yuzaki ni kukua. Yaani maana yake ni kwamba kutoa mali ni kukuza ile mali. Ndio maana ya Kiislamu. Anahitaji uwe na imani ndio uamini hivyo, sio? Kwa sababu wewe dhahir kwamba ukitoa unaona zinapungua, sio? Lakini Qur'ani imeita zaka, Uislamu umeita zakat. Yaani annamaa, kwamba anayetoa maana yake zinakuwa. Sasa lazima uamini kwamba kutoa kwako ni kuzifanya zikue zaidi. Sasa hili la tazkiyatun nafsi maana yake ni kwamba kuidhibiti nafsi ni kukua binadamu. Yaani kuelekea utu zaidi. Sasa wataalamu wa kisasa wana msamiati wao, watakuambia self control. Lakini ndio hiyo hiyo kwamba wewe self yako unaweza kuicontrol, wewe dhati yako unaweza kuiendesha, unaweza kusema la katika jambo ambalo nafsi inakwambia inalipenda. Sasa hapa ndo nasema kila mmoja ana vigezo na vipimo vyake. Uislamu umeanza kwa la ilaha illa Allah. Umeanza kwa kukanusha na kukataa, sema la, kisha kuthibitisha ilaha illa Allah. Kwa maana ya kwamba walioingia katika Uislamu kwanza walikuwa na self control ya kusema kwamba hapana. Walioshindwa kusema hapana walikanusha Uislamu. Sasa wewe, milango ya zinaa inapokuwa iko wazi, kila kitu kiko wazi, unaweza kusema la. Mlango wa wizi unapokuwa uko wazi na hakuna anayekuona, uko wewe peke yako na ile mali, unaweza kusema la. Pale ambapo unapoweza kusema uongo na asigundue mtu, unaweza kusema la. Kwanza uwezekano upo, tukubaliane. Lakini je, wewe unaweza? Yani utashi ni sifa aliyopewa binadamu yoyote yule. Utashi ni ule uwezo wa kusema hapana, kujizuia katika jambo. Sasa tutamaliza darasa yetu ya leo hapa. Tumerefusha kidogo japo hatujaingia katika jibu lenyewe lile, lakini ningemalizia kwa kusema hivi, narudia maneno ambayo nimewahi kuyasema katika darasa yetu. Kuamini kwamba unaweza, binadamu nyuma yake kuna binadamu mwingine aliyojificha. Nguvu ulizokuwa nazo kuna nyingine zimejificha, na kwa bahati mbaya haziibuki mpaka pawepo na dharura sana, ndio binadamu anagundua kwamba anazo. Ndio tukasema mara nyingi kwamba mtu asiyekuwa na mikono utaona kwamba miguu inaweza kazi nyingi ambayo wewe ukiambiwa leo hii unasema siwezi. Utagundua kwamba miguu hii inaweza kushona, inaweza kuvua samaki, inaweza kulima, inaweza kuandika, bali hata kuchora. Lakini kwa nini sasa hivi haugundui? Kwa sababu hauna kazi, hautaki kutumia energy kuibua hiyo power alokupa Mungu. Lakini ukikosa ndio unagundua kwamba unayo hiyo. Unawezaje kuwa fundi huoni wewe, lakini ukampima mtu nguo na ukashona? Unawezaje kuwa kipofu huoni, lakini watu maelfu ya watu unaokutana nao, lakini kila anayezungumza kwa sauti yake ukamjua ni fulani? Au kwa mkono tu unasalimia unasema, ah, umekuja lini bwana? Za huko, mkono tu.
Na nikauliza swali siku moja katika hafla kule ABC kwamba lau kama waliyadhu billah, Mungu aepushe, umefungwa wewe jela kwa tukio fulani miaka 20, kisha ukaambiwa bwana, lakini miaka 20 hii unaweza ukatoka wakati wowote ule ikiwa utamaliza kuhifadhi Qur'ani. Swali, utahifadhi kwa muda gani? Hapa suala si kwamba inawezekana haiwezekani, suala ni kwamba muda gani mtaweza kuhifadhi Qur'an. Kwa hivyo kumbe hata mtu mzima aliyetoroka madrasa anaweza kuhifadhi Qur'ani, lakini aambiwe tu kwamba jela yako miaka 20, lakini anytime ukihifadhi Qur'ani ukija ukatusomea unatoka. Huyu jamaa atakesha na ataihifadhi. Kwa hivyo nataka kusema kwamba sote tuna uwezo wa kukimbia maovu, uwezo upo, na hili ndilo lakafanya watu wakawa na Imam Hussein, wengine wakatoroka. Na wahai wa Mungu uko hapo, anatutaka hapa, yani huyu adui yetu huyu nafsi tumshinde. Kwa hiyo leo tutakomea hapa. Nasalullah alauna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.